Ni Gidi na Ghost. Asubuhi umefika wakati wa patanisho ambapo tunataka kuangazia ambaye ametuma patanisho anasema, jambo Ghost, mimi ni Eric Lihungu, miaka 34 kutoka Kitale.
Habari.
Please naomba unipatanishe na bibi yangu Linet Nasimiyu. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 9 na tuko na watoto watatu. Tulikosana tarehe 10 mwezi wa Juni mwaka huu baada ya bibi yangu kukosana na sista yangu na mama mkwe. Kwa hivi sasa nasikia bibi yangu yuko Webuye, lakini anadanganyana eti ako Naivasha. Tafadhali Ghost, ndoa yangu imeshika moto. Namba ya mke wangu amenipa. Kwa hivyo acha nimpigie bwana Eric mwanzo ndo tujue mambo yako vipi, tuone kama ataweza kupatana na mke wake. Unajua wakati kama huu wa COVID ukikosana na mke wako is not the best time, lakini sasa utafanyaje?
Please enter your complete PIN.
Saa zingine inabidi tu. Simu inakereza.
Hello Gidi.
Habari yako Eric?
Oh, mzuri ndugu Gidi.
Ni Ghost hapa.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Oh, mzuri sana.
Nasoma ujumbe kwamba umekosana na mke wako.
Nimetuma ujumbe niweze kupatanishwa. Tumekosana hapa mambo madogo madogo ambayo tulikuwa tunamalizia kwa meza, lakini saa hizi imefika kwa redio.
Haina shida, hapa ndio kitengo cha kupatanishwa, hakuna wasiwasi.
Asante sana, naomba mnisaidie.
Nini ilifanyika bwana Eric?
Mimi mwenyewe ndugu Gidi sijawahi kosana na mke wangu, tunakosana mambo madogo madogo, baadaye tunamaliza.
Hiyo ni kawaida ya ndoa.
Lakini imekuwa last year mwezi wa 11 nikaenda Homa Bay kule Sindo kufanya kazi kwa restaurant. Mwezi wa pili ilipofika, mamangu mdogo ambaye mama mkwe wa mke wangu na msichana wetu
Do, mbona sijakuelewa hapo? Hebu rudia.
wakaweza kusosana na mke wangu.
Mamako mdogo, anti yako.
Mama yangu mdogo,
Huyo si ni anti yako?
hapana, ni mama yangu mdogo.
Okay.
Yes,
Oh, mamako stepmother.
yes, step mother
Okay, aha, nakupata.
na msichana wake. Sasa hiyo mwezi wa 11 nikakuja mwezi wa pili ili tukae tukaongelea hiyo mambo yaishe.
Februari mwaka huu.
Mwaka huu nilipokuja tukaongea ikaisha, nikarudi kule Sindo.
Okay.
Mwezi wa tatu same same wakarudia hivyo, nikarudi tukamaliza hiyo maneno. Nikarudi kule Sindo tarehe 15 mwezi wa tatu. Tarehe 27 hiyo maneno ikarudia
27 mwezi gani sasa?
mwezi wa tatu.
Lakini unasema mlikosana tarehe 10 Juni, sio?
Tarehe 10 ndio ameenda kwao sasa.
Haya, nini ilifanyika?
Tarehe 10, tarehe 9 usiku tulikuwa tu vizuri kwa nyumba tu kusosana. Nikamwacha nikaenda kazi kama kawaida na nikarudi jioni kitu saa 12:30.
Okay.
Nilipokuja nyumba hainuki bibi, harufu hakuna, kichwa ikachemuka,
Kwani bibi ananukia vipi ndugu yangu?
hainuki chochote, watoto wako barabarani. Roho ikaanza kutunda, nikisema hapa hakuna mke. Nikaingia bedroom, kitu ya kwanza nikaangalia nguo, nguo hakuna, nguo za maana hakuna.
Aha. Aha.
Ameacha zile nguo tu zile, asifanyi chochote.
Zile za kufuafua nguo wakivaavaa wakianika nguo. Aha.
Zile nguo za maana hakuna.
Haya, sasa ikakuwaje ndugu yangu? Hebu nielezee.
Sasa nikaamua
Fupisha historia yako maana tutakaa hapa mpaka saa 4.
hapana. Sasa nikaamua nimtafute kwa simu. Nilipomtafuta kwa simu nikampata, nikamuuliza sasa uko wapi? Akaniambia nimechoka na watu wa kwenu kunitusi, nimeenda nyumbani kupumzika.
Okay.
Nikamwambia mama, mimi nakupenda, sitakosana na wewe. Sasa mbona unipembeleze nikuachie kila kitu alafu nikuja asubuhi, jioni wewe hakuna? Akasema wacha nipumzike. Sasa nimejaribu kuongea naye kwa simu, ananiambia hawezi rudi kwa boma.
Okay.
Ndio maana nimewapigia simu tuweze kuongea ili aweze kurudi. Peke yangu naona ni ngumu na watoto.
Na ni nini alifanywa na huyu mamako mdogo na dadako?
Huyu mama yangu mdogo ni mambo ya wamama tu ya vitina, oh sijui nani alisema hivi hivi, vitu kama hizo.
Na mamako mzazi yuko wapi?
Ako pia ako.
Sasa inakuwaje mke wako anazozana na mamako mdogo na azozani na mamako ambaye amekuzaa wewe?
Mama yangu hawajawahi sosana, lakini mama yangu huyu mdogo ni kama imekuwa mazoea, sababu ndugu yangu mkubwa hata hana mke na yule mama ndiye alimfanya ndio akaenda.
Sasa huyu mamako mdogo ndo alifanya akaenda.
Sasa kwa sasa ndiye alifanya mke wa ndugu yangu mkubwa akaenda.
Ana miaka mingapi huyu mamako mdogo?
Sasa same same amerudia tena hivyo hivyo.
Sasa itakuwaje nyinyi mnampatia mama mdogo nguvu za kuzozana na wake zenu? Kwa sababu sielewi, na mamako wanaelewana na mke wako.
Wanaelewana vizuri kabisa.
Sasa itakuwaje mama mdogo anakosana na mke wako?
Sasa hiyo ndio imenishinda, ndio maana nimepiga simu ili muweze kumuongelesha, kwa sababu mimi na yeye kweli hatuchakosana.
Yeah, lakini sasa wewe uko na jukumu la kuangazia mke wako kwamba wewe ndio uko supposed kumprotect mke wako, kwa sababu sasa ukiniambia kwamba mamako mdogo ndio alifanya akaenda, wewe na wewe ndio umeleta mke pale, ulikuwa unamprotect vipi kama mke wako?
Nimejaribu kumprotect mara nyingi, huwa sinyamazi, huwa nachukua meeting, tunakaa tunaongea, wanasema imeisha.
Na saa hizo mamako mzazi yuko wapi? Sasa ile unafanya hii mikutano?
Yeye naye huwa tunakaa na yeye meeting plus na baba. Baba huwa, mama huwa na yeye.
Do.
Mpaka saa zingine tunaita hata wazee, ndugu za baba, tunaongea, yanaisha. Lakini ikishaisha baada ya wiki moja au wiki mbili inarudi same same hivyo tu.
Anyway, kwa sasa mke wako yuko wapi?
Mke wangu saizi ako Webuye kwao.
Na mara ya mwisho mmeongea?
Tunaongea hata usiku tumeongea na yeye,
Anasemaje?
anasema hawezi rudi kwa boma.
Anyway, shikilia simu usikate, wacha nijaribu kumtafuta tuone kama mtaweza kuelewana, sawa?
Sawa.
Haya, sawa. Ni wakati wa patanisho. Eric, bado uko kwenye simu Eric?
Yes.
Okay, basi subiri hapo, acha nijaribu kumtafuta mke wako eh?
Sawa.
Okay.
Please enter your complete PIN number.
Okay, anaitwa Linet. Nimtafute Bi Linet tusikie mambo yako vipi.
The person you have called is not reachable. We have notified them that you tried to call.
Haya, namba ya kwanza haipiti na amenitumia namba mbili, kwa hivyo acha tuangalie kama tutafanikiwa na hii namba nyingine ama mambo yako vipi. Mimi sijasikia kama ati mama mdogo
Please enter.
analeta shida kwa mke wa mtu jamani, na mama mko mzazi bado yuko hai, inakuwa ni haileti hata shangwe hata kidogo, sijui inakuwaje hivyo. Mangoja simu
The person you have called is not reachable.
salala,
We have notified them.
imeanza balaa sasa hii. Haya, wacha tujaribu tena. Wajua hapa patanisho si to give up virahisi, kwa hivyo unapambana na hali, unaona kama utafanikiwa ama mambo yatakuwa vipi.
Please enter your.
The person you have called is not reachable.
Salala. Bi Linet, tafadhali ungeweza kufungua simu tuzungumze, kwa sababu tayari ulikuwa ushapigiwa simu na ukakubali. Kwa hivyo sasa hivi sijui kwa nini ufunge simu na patanisho za wengine unataka kuzisikia. Bwana Eric, bado uko kwenye line?
Yes. Niko kwa laini.
Sasa nimempigia Bi Linet mara mbili. Yuko mteja sasa, sijui itakuwaje.
Hapo mahali penye yako kunakuwa na shida ya network.
Kuna kuwaga na shida ya network eh? Okay, kwa
Ama labda ananisikiliza, ameona kuzima simu, lakini sana sana inakuanga network.
Unakuwa na shida ya network eh? Haya, wacha nijaribu kwa mara nyingine nione mambo yatakuwa vipi.
Please enter your.
Manake ikishindikana pia utapatia na jambo nafasi wa kutoa ushauri, lakini ningependa sana kama Bilinet yuatusikiza.
The person you have called is not reachable.
Salala, hiyo namba ya kwanza inkataa. Wacha tujaribu nambari ya pili. Ikikataa pia tunakubali, maanake saa nyingine huwezi force mambo mengine. Acha tujaribu hiyo namba nyingine.
Please enter. The number you have dialed is currently unavailable.
Do hiyo sasa sijui itakuwaje jamani. Bwana Eric,
Yes.
sasa nimejaribu mke wako mara mbili, simu ni kama hapatikani. Huwa anasikiza patanisho kwani?
Anapenda sana, ni kama alikuwa anasikiliza.
Lakini anafaa pia afungue simu aseme haswa kwa nini amedecide kugura nyumbani, manake bila kusikia kama anasikiza patanisho za wengine na kuomba Bilinet.
Please enter.
Na wewe pia uwashe simu utuelezee kwa nini labda ulitoka, kwa nini bibi mdogo alifanya ukatoka. Simu at least inaingia sasa hivi. Hiyo ni safi. Linet, at least simu inakereza sasa, itakuwa ni vyema hope aweze kuchukua tuzungumze. Hello, Linet, habari ya asubuhi.
Halo. Nzuri sana.
Unaendeleaje?
Naendelea salama.
Umeamka vizuri?
Nimeamka salama.
Okay, mi pia niko sawa. Mimi ni Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Nakupigia kwa sababu bwanako anasema jamani, ulimwacha na upweke, na unajua hii corona vile ilivyo, mambo inakuwa hata si mazuri. Nini ilifanyika Bilinet?
Lakini sio mimi. Huyu mtoto ni kasini yangu.
Okay, na yuko wapi?
Mimi niko Naivasha. Lakini tunaishi na yeye.
Okay.
Sipokuwa ametoka kidogo nimemtuma nyumbani.
Nyumbani wapi?
Nyumbani Webuye huko kwetu.
Sasa hivi tunazungumza yuko Webuye.
Ako Webuye.
Alisafiri lini?
Sasa ako na siku mbili Webuye.
Siku mbili. Na ana simu yake.
Ana simu yake. Hata mama ana simu. Mama yake mzazi
Ako na simu.
ako na simu.
Na yeye alikuambia ni nini walikosana na bwanake?
Nilijaribu kumweleza lakini akaniambia mambo ya nyumba. Lakini
Lakini alikuambia ni mambo gani? Labda alikunongonezea.
sasa mimi nimemtuma kwa mama yake ili waende waongee na yeye na baba yake ili nione nini shida nini, kwa maana nikimuuliza hata nielezi vizuri nikisikiza.
Na mara ya mwisho mmekuwa naye ni lini?
Tumekaa na yeye karibu siku 5 hivi.
Kwa hivyo alisafiri vipi na kuna lockdown?
Anajaribu kuenda na pikipiki, lakini sasa ashanipigia simu ashafika Webuye.
Alifika Webuye lini?
Sasa kuna siku 2 Webuye.
Na unajuana na bwanake?
Bwana yake simuelewi.
Hujawahi kutana na bwanake na we ni anti?
Sijawahi kutana na yeye kwa maana mimi kibarua yangu ni Naivasha.
Na wao walikuwa wanaishi wapi?
Hao wanaishi Webuye, kwao kwa nyanyake ni Kitale.
Okay, kuna huu shemeji yako ambaye ni bwanake yuko kwenye line. Sijui labda ungependa kumzungumzia umwambie vile labda Linet amekwenda ama mambo yako vipi?
Sawa sawa, ningependa.
Eric, unamfahamu huyu anti ya Linet?
Yes. Labda aniambie majina, lakini kwa sauti siwezi nikamfahamu.
Haya, zungumza naye basi tusikie.
Hello auntie.
Halo, habari yako?
Oh, mzuri auntie.
Mimi naitwa Joyce.
Okay.
Natoka Nangili.
Okay, Nangili najua.
Alafu nafanya kibarua Naivasha.
Naivasha. Sasa saa hizi uko wapi?
Niko Naivasha.
Sawa, sasa huyu anti yako huyo Linet, mimi ndio mzee yake, nimeishi na yeye miaka 9. Sasa ilikuwa mambo ya mama yangu mdogo na dada yangu. Sijui kama alikuelezea.
Alinielezea kila kitu, akasema wazazi wako wanamsumbua, lakini mama sio baba yake, sio baba yako.
Na mimi mwenyewe alikuelezea niko na shida na yeye.
We una maneno hata kidogo.
Sasa nakuomba andi umuongeleshe, kwa sababu ndoa ni ya wawili, si ya watatu wala wanne. Tumetoka na yeye mbali, umwambie tu kama hata ako karibu na wewe, sababu mwenye anajua kama mko naye ni Mungu, si binadamu.
Kabisa.
Mwanadamu hawezi jua, na kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha. Sasa umwambie, mimi huwa tunakosana tunamalizia kwa meza, lakini leo hii nimeona meza imekuwa ndogo, ndio maana nimepeleka Radio Jambo. Nilikuwa naomba wanisaidie.
Sawa sawa.
Sawa, ndi mimi sina mambo mengi.
Sasa ningependa nikuulize,
Niulize.
kwa jina wewe ndio unaitwa Wandabwa?
Hapana, mimi naitwa Eric Lihungu. Mimi ni Mkabarasi. Jina Lihungu inamaanisha mwewe.
Oh.
Lakini sio mwewe ya kubeba, ni jina tu.
Sasa halo?
Yes, nakusikia andi.
Si ningependa ujaribu kufika huku Nangili ili msuluhishe hiyo maneno, alafu bibi yake arudi kwa nyumba wachameni.
Na unajua kufika Nangili nimewahi fika mara mingi, hata mama yangu huwa ananisaidia akirudi, lakini kwa vile amenichanganya na niambia ako Naivasha, sasa nashindwa naenda wapi na hii corona, naomba mnisaidie.
Nilisikia. Sasa unaona vile tunaongea na wewe hivi.
Nasikia andi vizuri kabisa.
Ako na Angili, siko na yeye, ako na Angili. Jaribu tafadhali ufike Nangili alafu muongee na yeye, maneno ishe, bibi arudi kwa nyumba. Muende msukume maisha yenu wachameni.
Sawa sawa, nimesikia andi, nimeshukuru sana. Na hiyo maneno ambayo unaniambia, naomba ujaribu kumuelezea. Unajua andi, mimi nilikuwa nafanya kwa restaurant ikafungwa, saa hizi nafanya kazi ya mjengo. Mjengo huwa nafanywa mchana, saa hizi nimeomba nafanya usiku ili mchana niweze kukaa na watoto wangu.
Hata ningependa si ile siku utaniambia utafika huko, hata mimi nijaribu nifike huko ili nione tuongee hiyo maneno ishe, maisha yaanze.
Sawa sawa andi, nimekusikia kabisa, nimekushukuru kabisa. Wewe ni andi wa maana, naomba tukutane tuonane macho kwa macho.
Sasa ningependa useme unaweza fika huku lini ama siku gani, ili na mimi nijaribu nifike huko na wasasi niite wasasi waweko, alafu tuongee, uende na bibi yako kwa nyumba.
Sawa andi, nimesikia. Hata mimi hata nikisema saa hizi naweza ondoka.
Sawa sawa.
Nitakupigia simu.
Aya, pika tu kwa hii simu tafadhali.
Tafadhali andi, naomba mnisaidie.
Asante. Bibi atarudi tu, maisha itaendelea vile ilikuwa inaendelea. Sasa mna watoto, hiyo ni aibu gani wa chameni?
Watoto andi, saa hizi vile nasema hivi, nawapigia chakula ya jioni saa 9, wakule ibaki tena wakule saa 2.
Oi, pole pole.
Sasa hiyo yote nimeachia Mungu. Kama ni mwanadamu aliyotenda hayo, acha niachie Mungu, lakini na imani atarudi. Ndio maana nimepiga Radio Jambo. Nilikuwa nasema sitawahi pika Radio Jambo, nilikuwa nilikataa, lakini imenifinya mpaka nimeamua nilituma.